Karibu mgeni mwema mtukufu mwezi Ramadhani, mwezi ulo na neema katujalia wetu manani.
Billahi minash shaitani laini rajim. Bifadlillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil mursalin habibina shafii dhunubina wa qaidi nasiratina alladhi sumiya fi samai bi Ahmad wa fi ardina bi Abil Qasimi Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-khullas al-muntajibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi mahkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika lamina ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bidayatan uhayyikum bi tahiyyati al-islam ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuwafikisha sisi tukaingia katika siku hii ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo sisi tunapaswa kuishukuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anaongelea kunako jambo muhimu sana linalopatikana katika Uislamu, na jambo hili limekuwa katika mambo ambayo yanasimamisha jamii ikawa katika mlolongo na misingi iliyokuwa sawa kabisa. Hata ilikuwa ni system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mitume yote iliyopita kuanzia Nabiyuna Adam alayhi afdalu salatu wassalam mpaka kwa Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na jambo hili si lingine isipokuwa al-amru bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar, pale ambapo watu watakaa wakaanza kukumbushana anayoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wayafanye na asiyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajiepushe nayo. Na Qur'ani inasifu umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni umma bora kabisa. Lakini kwa sababu gani umma wa Bwana Mtume umekuwa umma bora? Ni kwa sababu hawa waliokuwa katika huo umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wenyewe wanaamrishana mema na kukatazana mabaya. Hivyo basi sisi ambao tupo katika huu umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tutambue kuwa tupo katika umma bora. Lakini kwa nini tunaambiwa kuwa sisi tupo katika umma bora? Kwa sababu sisi tunaamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Ama ili sharti litapokuwa limekosekana, sharti hili linapokosekana, ina maana ile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuita sisi umma bora, pia sifa hii inaondoka. Ikiwa kwa mfano sisi tunaishi katika jamii hususan katika hii jamii ambayo tuliokuwa nayo, tunaishi Waislamu na wale wengi waliokuwa katika ahlul kitab ambao huwa wanaenda katika sehemu zao za ibada makanisani. Kama mashehe katika misikiti wakaongea wakawakataza waumini wao kunako mambo mabaya, kisha mapadri na wachungaji nao Wakawashika wale kondoo zao, waumini wao wanaokuja makanisani, wakaachana na mabaya. Kisha Waislamu nao wakaambiwa na mashehe zao wakayaacha mabaya. Hawa wakawa wanayafanya mema na hawa wakawa wanayafanya mema. Hapa wanatengeneza jamii. Jamii inayotengenezwa na hawa viongozi wa dini inampa nafasi shekhe wa Kiislamu kwenda kumfanyia tablighi asiyekuwa Muislamu, na yule asiyekuwa Muislamu atazisema zile itikadi zake kwa aliyekuwa Muislamu, kama atazitaka atazichukua, asipozitaka atamwachia mwenyewe. Lakini hiyo nafasi sisi hatutoipata ila mara baada ya kuwa umma upo katika sehemu salama, watu hawafanyi yaliyokuwa mabaya. Sasa hapa ndipo utakapoona kuwa Uislamu kwanza kabisa ulijali maisha ya kijamii yawe sawa, ili imani zipate kuingia katika nyoyo za watu. Kama jamii haitokaa sawa, watu hawatakuwa wakiamrishana mema na kukataza mabaya. Hapatakuwa na watu ambao watapata nafasi ya kufanya dawa ya Kiislamu au ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote. Sasa sisi Waislamu katika swala zima la mabaya yanayofanywa huwa tupo katika makundi matatu muhimu. Yaani sisi tunaishi katika mazingira ambayo watu huwa wanatenda mabaya, ambapo kwa msingi wa Qur'ani ni kwamba sisi inapaswa tuyakataze yale mabaya ambayo yanayofanywa. Lakini pia tunakuta kuna fungu la watu wao hawafanyi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuwa katika sehemu ambayo tunapaswa kuambia kuwa hawa wafanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayahitaji. Sasa katika sisi tupo ambao huwa tunatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayahitaji, na tupo katika sisi na ambao huwa tunazembea katika kulifanya jambo hili. Sasa watu hawa ambao huwa wanapatikana watatu tuwaone katika kisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakitaja katika Suratul A'raf aya za 60 163 alipokuwa akiongelea kunako ashabu sabt. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qalat ummatun lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida qalu ma'dhiratan min rabbikum wa la'allahum yattaquna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaribu kumhadithia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kisa kilichotokea kwa Mayahudi. Mayahudi katika mji wa Madina, katika dini yao wenyewe huwa wanaitikadi kuwa asiyekuwa Yahudi hatoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu anajaribu kuwafahamisha wale wanaosikia maneno ya Mayahudi na Mayahudi wenyewe, kwa yeyote aliyetenda mema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafahamu, huyu ataingia katika rehema yake, awe Myahudi asiwe Myahudi. Ama yule ambaye alitenda mabaya, hata kama atakuwa Myahudi, ataingia katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema katika aya ya 163, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Bwana Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waulize Mayahudi ambao wenyewe huwa wanasema kuwa atakayekuwa Yahudi peke yake ndiye atakayeingia katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakumbushe kunako kijiji kilichokuwa kikiishi karibu na bahari, ambao hao walikuwa ni Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia nini? Idh ta'tihim hitanuhum was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabt. Hao watu, iko kijiji kilichokuwa kikiishi kando ya bahari, wenyewe walikengeuka siku ya mapumziko, siku ya Sabato. Kwa nini? Itatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a, pindi samaki walipokuwa wakiwajia siku ya mapumziko juu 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 ya bahari. Wa yauma la yasbituna la taatihim, na siku ambayo wao huwa wanafanya kazi, siku isiyokuwa ya mapumziko, wale samaki waliokuwa wakija hawaji tena. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukuna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi ndivyo ambavyo tulivyokuwa tukiwatahini kwa ufasiki waliokuwa wakiufanya. Ndugu zangu Waislamu, hawa Mayahudi waliokuwa wakiishi karibu na hiki kijiji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa sheria akawaambia, mtavua siku zote za wiki isipokuwa ikifika siku ya Jumamosi hampaswi kwenda kuvua, hiyo ni siku ya ibada. Lakini kwa sababu walikuwa mafasiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya ikawa zile siku zote sita za wiki wanapokuwa wanaenda baharini hawapati kitu chochote na samaki huwa hawapatikani. Lakini ikifika Jumamosi, siku ambayo wao wanapumzika, siku ya ibada, hawaendi kuvua, samaki huwa wanakuja mpaka ufukweni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi tuliwafanyia ili kuwajaribu, kwa sababu walikuwa wakifanya dhambi. Sasa hawa walipoona kwamba hizi siku sita zote sisi tunaenda katika bahari lakini hakuna tunachokipata, siku moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza ndio hiyo siku ambayo wanapatikana samaki, tunafanyaje? Mufasiruna katika hii aya wanasema kuwa walivyoikengeuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni kwa aina mbalimbali. Wanasema ilikuwa wakitoa nyavu zao, wakitoka kuvua siku ya Jumapili jioni, huwa wanaziacha nyavu zao kule baharini. Kwanza kabisa walianza pale ufukweni, wanachimba mfereji. Ule mfereji kule mbele wamechimba bwawa. Ikifika Jumapili jioni pale katika ule mfereji wanafungua, kuna wameweka kama mlango, wanafungua. Jumamosi kwa sababu samaki ni wengi na walikatazwa kuvua, samaki wanaotoka huko huwa wanapita pale, wanaenda mpaka katika vile visima vyao. Ikifika ile jioni Jumamosi, kwa sababu samaki wanakuwa wameshafika kule, huwa wanafunga hapa. Jumatatu, Jumapili asubuhi wanaenda wanawachukua samaki wale. Yaani walikuwa wakimcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema walifikia mpaka ile Ijumaa wakitoka kuvua. Ijumaa wanatoka kuvua, Jumamosi hawapaswi kuvua. Wanaziacha nyavu zao baharini, wanazitega kabisa, kwa sababu wanajua Jumamosi samaki huwa wanakuwa wengi. Wakishazitega zile nyavu wanaziacha vile vile Ijumaa, Jumamosi samaki wananasa, Jumapili asubuhi wanaenda wanazichukua nyavu zao. Yaani wanasema kwa sisi hatujavua Jumamosi, tumevua Jumapili, wakimcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu nyoyo zao zilikuwa tayari zimeshaharibika, zikawa hazisikii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikafika ile siku ya Jumamosi asubuhi kweupe, wanachukua nyavu na ndoana zao wanaenda wanavua. Yani hata bila aibu, kweupe Jumamosi wanachukua nyavu wanaenda wanavua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu hawa akawaadhibu, akawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Sasa katika hiki kisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamalizia katika aya inayofuata, anasema wa idh qalat ummatun minhum, katika hawa ashabu sabti kulikuwa na watu miongoni mwao waliosema wakiwaambia hawa, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Kukapatikana na makundi matatu. Kundi la kwanza ni hawa ambao wenyewe walikuwa wakikengeuka amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuvua siku ya Jumamosi. Kundi la pili ni wale ambao waliokuwa wakiwakataza wale wanaovua siku ya Jumamosi kuwa msivue, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza. Kisha kukawa na kundi la tatu ambao wenyewe walikuwa wakiwatazama bila kuwaambia kitu chochote wale waliokuwa wakivua siku ya Jumamosi. Sasa hawa ambao walikuwa wakiwatazama bila kuwaambia kitu chochote, wanajua kwa Mwenyezi Mungu ametukataza Jumamosi kuvua, na hawa wanavua lakini hawaambii kitu chochote. Wale waliokuwa wakiwakataza hawa waliokaa kimya wanawaambia wale wanaokataza, nyinyi kwa nini mnawakataza hao? Wale ambao wanawashangaa sasa, kwa sababu wenyewe walikuwa wakijua kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuambia tusivue, na yeyote atakayevua lazima atakuwa katika ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu anatuahidi hawa wanaokataza, sisi tunaokaa kimya na hawa wanaovua sasa hivi wote tulikuwa na tukasikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa inakuwaje leo unaenda kumkataza mtu ambaye nyinyi wote mlikuwa na mkasikia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sasa hawa waliokuwa waliokaa kimya wakawa wanawaambia hawa ambao wanaokataza watu wasivue siku ya Jumamosi, wanasema lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini nyinyi mnawapa mawaidha watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaangamiza, au yuadhibuhum adhaban shadida, au atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Kwa nini nyinyi mnawapa mawaidha watu hawa? Wakajibu wale ambao waliokuwa wakiamrisha mema na kukataza mabaya, wanawaambia hawa wanaowauliza, wanasema ma'adhiratan min rabbikum, kwanza kabisa sisi tunawakataza ili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tuwe ni bariuna anisual. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama akituuliza, nyinyi mlikuwepo wakati hawa wanaikengeuka siku ya Jumamosi, nyinyi mlifanyaje? Sisi tutasema tuliwaambia kuwa msifanye, lakini wakaendelea kufanya. So kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi hatutokuwa na maswali ya kujibu, na ndio maana tunawaambia. Na lengo la pili, la'allahum yattaquna, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaziwezesha na akazilainisha nafsi zao wakamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa wacha Mungu. Tazama ni kiwango gani kilichofikiwa na hawa watu waliokuwa wakikataza mabaya siku ambayo walikuwa wakiwaona wenzao wakiyatenda, kwamba wanajua fika kabisa kwamba hawa watu tulikuwa nao na hawa watu tunapowaambia sisi hawatusikilizi, lakini wana mawili ambayo yanawasaidia, kwamba kama akiyasikiliza nayo yasema basi ni vizuri, lakini kama hatoyasikiliza nayo yasema basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi sintokuwa na swali. Yani Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatoniuliza kwa nini wewe haukuwapa dawa watu hawa. Nina shekhe wangu anaitwa Alhaj Khamisa Abbasi Mtupa. Yeye siku moja katika hutuba ya Aljuma alikuwa anaamrisha watu, anawakumbusha watu kunako sala ya asubuhi. Maana watu huwa wanaswali sana katika misikiti katika zile sala za kawaida, lakini sala ya asubuhi huwa inawashinda misikitini. Baada ya kusema maneno mengi sana, akamnyoshea mmoja katika waumini, kisha akamwambia, mheshimiwa, kesho asubuhi uje usali. Yani sawa sawa na mimi nimnyoshee mmoja kati ya nyinyi nimwambie kwamba kesho asubuhi tukutane msikitini. Kisha akasema, alipomaliza kufanya hivyo, anasema mimi nimefikisha kwa mtu ambaye nina uwezo wa kumwambia, na waliobaki wawafikishie wale ambao wanaweza kuwaambia. Waislamu hivi ndio tulivyo. Yani mimi nina uwezo wa kumwambia mtu fulani kwa kesho tukutane msikitini, lakini siwezi nikamwambia mtu mwingine, au nitasema tu hapa kwa ujumla. Mimi nina uwezo wa kumwambia mtu fulani kwa fanya jambo fulani, usifanye jambo fulani, na wewe una uwezo wa kumwambia mtu fulani fanya jambo fulani, usifanye jambo fulani. Hivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka, na ndivyo ambavyo sisi tutakavyoweza kufaulu. Sasa familia yangu nina uwezo wa kuiambia, lakini siwezi nikaja nikagonga mlango katika familia yako nikawaambia, wewe utakuwa ni msemaji katika familia yako. Hapa ile dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuamrishana mema na kukatazana mabaya ili tuendelee kuwa umma bora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikatimia. Na Muislamu katika kulifanya jambo hili asitarajie kitu kimoja tu. Akasema kwa sababu kuna watu huwa wanafanya dawa, kisha dawa zao wanazozifanya watu huwa wanasikiliza, watayafanya yale ambayo wanayoyasema. Na hili ndilo ambalo sisi huwa tunatarajia. Yaani unapomwambia mtu atii yale ambayo unayoyasema, au unapomkataza mtu aache kile ambacho umemkataza. Hivyo ndivyo ambavyo tunavyotarajia. Pale ambapo utakapoona kuwa hapa hakuna uwezekano wa huyu mheshimiwa kunisikiliza kwa haya, wana moja katika mawili, na kama wakiyapata yote mawili basi itakuwa ni vizuri. Wana moja katika mawili na moja katika hayo mawili ni zuri zaidi. Kwanza kabisa.
Wewe utaulizwa unapokuwa na rafiki yako ambaye siku zote huwa unamshuhudia. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuna watu ambao hawafungi na ni Waislamu kabisa. Yaani huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mtu ni Muislamu, lakini huu mwezi mtukufu yeye anaona, huu mwezi wa Ramadhani anaona kama vile yupo katika Shawwal, anaona kama vile yupo katika Dhulhijja. Watu hawa ambao wapo karibu na mtu fulani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda wewe akawa anakuuliza kunako dawa usioifanya kwa mtu huyu, kipi kilichokuwa kinakuzuia? Ulisema labda inawezekana mashekhe wamesema, so wamesikia, na kwa vile dawa huwa zinatamkwa sana katika misikiti, basi ujumbe umemfikia, lakini wewe unamuona kila siku anakifanya kitendo kisichokuwa kizuri. Katika familia kama baba, katika familia kama kaka, kama kiongozi katika hiyo familia, unaona watu katika familia yako wanafanya vitendo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haviridhiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuuliza utajibu nini kwa yale ambayo usiyoyaamrisha na usiyoyakataza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kuwa ni watu na ambao tutakaokuwa tunazilingania familia zetu na watu wetu wa karibu na kila anayetuzunguka. Haya ni mambo ambayo yalifanya Uislamu toka mwanzo kabisa, na ndio maana ikawekwa al-amru bil ma'rufi wa nahyu 'anil munkar katika furuu dini, yani katika vitu vya muhimu ambavyo Muislamu anapaswa kuvijua na anapaswa kuvitenda ni hiki. Na kama tutakiacha Waislamu tutambue fika kabisa, itakayoharibika ni jamii ya Kiislamu na itakayoharibika baadaye ni familia ya Kiislamu, na baadaye hakutobaki na chochote katika hivi ambavyo tunavyovitarajia. Mwezi huu mtukufu ni mwezi na ambao sisi tunapaswa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuziangalia nafsi zetu kwa kile tulichokitenda mwanzo, kisha kujirekebisha pale ambapo tulipokuwa tunakosea. Tunapotoka katika semina hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe tumejifunza, tukirejea tunarejea tukiwa ni watu ambao tumejifunza mazuri na yanatufaa katika siku hizi. Mtu wa karibu ambaye unayemuona kila siku, yeye hafanyi chochote katika Uislamu, wewe upo naye karibu, mimi nipo naye mbali. Shekhe inawezekana akawa yupo hapa msikitini, kwa wale wanaokuja ndio anawaambia, kwa wale ambao unaoishi nao wewe hawaji huku msikitini, shekhe hawaoni. Ni vipi watakapoweza kuyapata maadili ya Kiislamu? Ni vipi wataweza kujifunza yale mambo ambayo Uislamu unayataka? Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha watu watafute elimu, alisema ikiwa watatoka watu katika watu fulani, yani ikiwa ni kikundi, kisha hawa katika hiki kikundi wakatoka watu fulani, sio wote. Lakini katika al-amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufanya takhsisi ya watu fulani akaacha watu fulani. Yani kila mtu anahutubiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulifanya jambo hili, na hii inatokana na umuhimu na fadhila zilizokuwa katika jambo kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe wote kuwa ni watu na ambao tutakaofanikiwa katika kulitekeleza jambo hili ambalo linaufanya Uislamu usonge mbele wakati wote. Insha Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaendelea kupeana dawa zitakazokuwa zinamfaa Muislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni jambo la muhimu sana mtu akawa anasikiliza yale ambayo yanayopewa yanayomhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndizo hadithi zilizokuwa nzuri, sio hadithi zilizojaa katika magazeti. Yaani kuna wakati unajitengea unasoma magazeti yaliyokuwa na habari muhimu, na unajitengea wakati unakaa unayasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna aktafi Wa aqulu lakum assalamu alaykum wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Ramadhani mwezi mwema, imeshuka yetu Qur'ani, kitabu kilicho bora